Na takriban shilingi milioni 600 ambazo zilifaa kutumika kwa mradi ya maendeleo katika chuo kikuu cha Kenyatta tangu mwaka 2015 hazijulikani ziliko. Haya ni kulingana na kamati ya bunge inayoshughulikia uwekezaji wa umma. Mwenyekiti wa kamati hiyo Jack Wamboka anasema miradi 12 haijafanikiwa kutekelezwa ikiwemo hospitali ya watoto, maktaba na mingine mingi. Aidha, wanasema licha ya pesa za ujenzi wa miradi kutolewa, hakuna mijengo inaonekana. Na kamati ya uwekezaji wa umma inasema wanafunzi wa masomo ya uuguzi na utibabu katika chuo cha Kenyatta hunyimwa kutumia vifaa vya hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya chuo cha Kenyatta, mbali na mvutano kuhusu ardhi ya chuo cha Kenyatta. Sasa kamati hiyo inataka uongozi wa chuo kikuu cha Kenyatta na hospitali hiyo kufika bungeni kujibu maswali hayo.
Assembly. We are going to ask Parliament as a matter of urgency. We discuss and debate the state of the referral hospital, and we will be seeking concurrence of Parliament, National Assembly, so that it can return back to the university. Even as the inquiries go on, we must give back the children of Kenya the dignity.
Dakika ni 22 hapa zimekatika baada ya saa